Nimesoma ripoti ya Poverty and Human Development ya mwaka 2014. Inaonyesha kwamba kama Tanzania ingekuwa kila mkoa ni nchi, mikoa mitatu ya Arusha, Kilimanjaro na Dar es Salaam ingekuwa tayari imequalify kuwa middle income country. Yaani kwamba kufikia mwaka 2014, na hii ripoti ni utafiti ulifanywa na REPOA kushirikiana wakiwa funded na UNDP. Middle income country, nchi ikiwa au eneo ikiwa na middle class kubwa, mkiwa na watu wengi ambao ni middle class, kuna uwezekano mdogo sana wa kuwa na wadumavu, watoto ambao ni wadumavu. Na kwa mantiki hiyo, ripoti kuonyesha kwamba Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa ambayo ina udumavu mwaka huu, lakini mwaka 2014 Dar es Salaam ilikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo ni middle income. Kama ingekuwa nchi, ingekuwa ni middle income country. Inaonyesha kwamba inabidi kwa kweli wataalamu wetu, kama utapata sessions zingine baadaye, kuna haja ya kuassess methodology ya kufikia haya matokeo, kwa sababu ninaona kwamba kuna changamoto kubwa sana kwenye haya matokeo. Mkoa kama wa Tabora kwa mfano unakosekanaje kwenye mikoa iliyoko juu kwa jinsi ninavyoijua? Mikoa ya nyanda za juu kusini ina chakula cha kutosha, na kama hoja ni kulinganisha aina ya lishe, ufahamu wa watu wa Singida au Tabora unawezaje kupita watu wa mikoa ya nyanda za juu kusini kama kwa unasema kule?
Lakini huyo atutake radhi kuhusu anachosema hapa. Sisi tunafanya jitihada kubwa sana kule. Tulikuwa na haya matatizo huko zamani za kale, lakini hayapo tena sasa hivi. Ni hayo tu taarifa mimi.
Nashukuru sana.